Kundi la Houthi la kule nchini Yemen siku ya leo Ijumaa limefanya mashambulizi ya makombora dhidi ya shehena ya meli ya Marekani katika Bahari Nyekundu, kulingana na taarifa iliyotolewa kwenye ukurasa wa X na msemaji wa kundi hilo Yahya Saree. Saree alidai kuwa shambulio hilo lilikuja kujibu mashambulizi ya Marekani pamoja na Uingereza katika majimbo ya Yemen ya Sanaa, Hodeida pamoja na Taiz. Mashambulizi hayo yanadaiwa kulenga miundombinu ya raia na kusababisha vifo vya watu 16 na zaidi ya wengine 40 kujeruhiwa. Makombora kadhaa yanadaiwa kushambulia jengo la kituo cha redio cha Hodeida pamoja na eneo linalozunguka hospitali ya Al Tauri na makao makuu ya walinzi wa pwani huko Port Al Salib, ambapo meli kadhaa za kibiashara ziliharibiwa. Hii inawakilisha kulenga wazi kwa vitu vya kiraia ambao ni ukiukwaji wa wazi wa sheria zote za kimataifa na uhalifu kamili wa kivita. Kwa hiyo, katika kukabiliana na uhalifu huu na uchokozi wa Marekani pamoja na Uingereza, jeshi la Yemen lilifanya operesheni ya pamoja ya kijeshi ikilenga shehena ya meli ya Marekani katika Bahari Nyekundu, Saree alisema katika taarifa yake. Msemaji huyo alidai kwamba mashambulizi katika meli ya Marekani ya kubeba ndege yalikuwa sahihi na ya moja kwa moja, lakini hakutoa maelezo juu ya uharibifu uliopatikana katika meli hiyo. Jeshi la wanamaji la Marekani bado halijatoa taarifa yoyote kuhusu shambulio linalodaiwa kufanyika kwenye meli yake. Siku ya jana Alhamis, vikosi vya Uingereza pamoja na Marekani vilianzisha mashambulizi makubwa dhidi ya walenga wa Houthi nchini Yemen kama sehemu ya operesheni inayoendelea ya kusitisha mashambulizi ya kundi hilo dhidi ya meli za biashara zinazovuka Bahari Nyekundu na Ghuba ya Aden. Kulingana na ripoti za vyombo vya habari zilizowanukuu maafisa wa kijeshi, mashambulizi ya muungano huo yalipiga vituo vingi vya chini ya ardhi vya Houthi, kurusha makombora katika maeneo ya kuamrisha na kudhibiti pamoja na meli za kundi hilo la Houthi katika maeneo ya Yemen yanayosemekana kudhibitiwa na wanamgambo hao. Kundi la Houthi ni kundi la Kiislamu la Washia ambalo linadhibiti sehemu kubwa ya Yemen, ambao wamekuwa wakishambulia meli za wafanyabiashara tangu Oktoba mwaka jana na kutaja kuwa ni kitendo cha mshikamano na Wapalestina huko Gaza. Wanamgambo hao wameapa kuendelea kutatiza usafiri wa meli kwenye njia hiyo muhimu ya biashara ya baharini hadi Israel itakaposimamisha vita vyake dhidi ya kundi la Hamas huko Gaza.